Hello, grace to you, amani iwe kwako. Kwa majina naitwa Prophet Joshua Musa Meizon, Nabii Joshua Musa Meizon na mwonaji. Niko hapa kwa ajili ya dakika moja na mimi. Sikiliza, nina ujumbe kwa ajili yako. Kama unavyoona niko Ubungo, sehemu ambapo ni makutano ya magari mengi na ni majira ya usiku. Nataka nikupe ujumbe kuhusu majira ya usiku nikiongelea giza. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Waefeso 6:12 inasema, kwa maana vita vyetu si vya damu na nyama, bali dhidi ya falme, mamlaka ya giza hili, wapepo wabaya. Sikiliza, Biblia inatuambia kuna watawala wa giza hili, kuna roho ambazo zinapata nguvu kukiwa na giza. Sasa hivi ni majira ya usiku, nataka nikwambie, unaweza ukawa usijue, lakini kuna roho zinapata nguvu kukiwa na majira kama haya. Lakini nataka nikupeleke mbali zaidi, siongelei tu giza la macho. Sikiliza, giza kwa lugha ya kitaalamu wanasema ni hali ya kuabsorb photons instead of reflecting them. Na photons maana yake electromagnetic radiations. Na maanisha nini? Ni hali ya kitu chochote kufyonza mwanga. Kwa mfano tunasema shati lina rangi nyeusi, kama haliakisi mwanga linafyonza, ndio hali ya kusema kitu cheusi au shati jeusi. Sasa nataka unisikize kitu kimoja kwamba mapepo ndio yanamiliki hiyo sifa. Mungu aliumba malaika na kila kiumbe ili virudishe sifa kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza. Lakini mapepo yana tabia ya kufyonza nuru, ya kufyonza utukufu wa Mungu baadaye kuupeleka kwa Mungu. Wanafyonzaje? Utasikia wanakwambia waganga wana uwezo wa kupa jibu la matatizo yako. Kama una ndoa iliyo imara, wanakwambia tunaweza tukatatua hilo. Una afya mbovu, wanakwambia tunaweza tukakutibu. Wanakwambia ukiwa una biashara watakupa dawa upate kazi. Wanakwambia watakupa dawa umtulize mume au mke aliyopotea. Watakupa dawa ya ugonjwa fulani ambao ni mgumu. Sikiliza, hiyo ni hali ya mapepo kufyonza utukufu wa Mungu, sio kumrudishia Mungu. Na ndio maana ya giza, wafalme wa giza. Kwa hiyo sio giza tu hili unaloliona, bali hiyo tabia ya shetani na mapepo kufyonza utukufu wa Mungu, kujipa sifa ambayo ilibidi apewe Mungu. Nataka nikwambie jibu lako halipo kwa mapepo wala kwa mganga wala kwa falme za giza, bali Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. This is Prophet Joshua Musa Meizon. Bye bye. God bless you.